Hello, karibu sana Malkia Foods. Hope you all are well na mnaendelea vizuri. Na leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza creamy cheese burger nzuri, tamu na super yummy yummy yummy. So kwa kuanza, tutaanza kwa kuweka nyama yetu viungo. Hapa nina nyama ya kusaga nusu kilo. Nitaweka garlic powder, onion powder, mixed spices and oregano, alafu nitamalizia kwa kuweka garlic ginger paste. Kisha nitaweka bread crumbs, yani chenga za mkate kiasi kama nusu kikombe, na nitachanganya nyama yangu ikolee viungo vyote pamoja na chenga za mkate. Baada hapo nitaweka pembeni kwa step namba 2. Step namba 2 tutaanza kwa kukatakata vitunguu vyetu ambavyo pia tutaviweka kwenye baga yetu. Kwa nitavislice. Sio lazima uwe na hii, unaweza kukatakata vitunguu vyako umbo unavyotaka, kama ni vikubwa vikubwa ama vidogo vidogo, jinsi unavyoona urahisi kwako. Kwa hiyo hapa nimechop vitunguu vyangu, nitaviweka pembeni, kisha nitaanza kuchukua nyama yangu na kuitengeneza madonge madonge kama hivi. Na katika nusu kilo nimepata madonge makubwa matano, na hapa nitachukua donge moja moja na kulifanya kama umbo la chapati, yani liwe yani ile round iliyolala kama hivi. Baada ya hapo chukua zile burger buns zako na ukate katikati kama hivi, na kisha tutaenda step namba 3 ambao ni kuzi brown ama kutoast burger breads zetu. Kwa hapa nimeanza kwa kuweka Prestige, unaweza ukatumia Blue Band yoyote ulionayo, ama kama una Blue Band ama Prestige ukapaka mafuta kwenye pani yako na ukaweka buns zako kama hivi. Na utazi brownish mpaka ziwe kama hapa unavyoona, kisha utazitoa, ziweke pembeni, weke kwenye container ama funika na kitambaa ili zisikauke. Kisha chukua nyama yako na uweke tena kwenye pan na unyunyizie mafuta na uzipike mpaka ziwe brown kote kote. Wengine wanasema kwenye nyama uweke mayai ili ishikane, lakini kwa sababu mimi sipendi ile harufu ya mayai kwenye nyama yangu ambayo ni ya baga, sitaweka, ndo maana nimetumia chenga za mkate. Kama hutapenda chenga za mkate unaweza ukatumia mayai ili zishikane kama ambavyo unapika kababu. Zikisha kuwa brown zote, toa jikoni na kisha endelea process nyingine ambayo ni kubrown pia vitunguu vyetu, yani kuvipika kiasi ili viondoe ule ubichi ubichi. Kwa hiyo utavipika mpaka vitakuwa brown kama unavyoona hivi, na kisha utatoa na kuweka pembeni. Tuendelee na process nyingine. Na hapa nina cheddar cheese ambayo iko kwenye vislices, yani utakuta inauzwa hivi hivi ikiwa kwenye hivi vislice. Kwa hiyo hapa process namba 2 tutafata ni ya kuyeyusha cheese juu ya nyama. Kwa hiyo utafungua hivi vislice kama hivi na utaona cheese yako iko kama hivi, utaweka juu ya nyama, utaweka kwenye pan na kunyunyizia maji kidogo pembeni, kisha utafunika kwa mfuniko mpaka imelt. Na hapa cheese yetu imeyeyuka na yale maji yamekauka, kwa Kiingereza wanasema yameevaporate. Utatoa nyama yako tayari kutengeneza baga zetu. Hapa nitachukua mayonnaise ambayo iko tu pembeni, unaweza ukaichanganya na tomato sauce. Kama hauna tomato sauce unachukua tu mayonnaise yenyewe, pakaza kwenye baga bani yako, kisha weka tango, nyanya na vile vitunguu ambavyo tulivipika. Ukimaliza utachukua nyama yako na kuweka juu tena, alafu utamalizia kwa kuweka kile kipande cha juu cha baga yako. Na hapa baga yetu iko tayari kwa kuliwa. Utaendelea na vipande vingine vyote vya baga mpaka utakapomaliza.
So ni rahisi kama hivi. Option namba mbili ya kumelti hizi cheese slices, unaweza ukapanga kwenye bakuli yako ambayo ni oven safe, ukachukua na kuiweka kwenye microwave kama kiasi dakika 2 tu, alafu itayeyuka na kiyeyuka utaona kama hapa nitakavyoweka zitakavyokuwa zinaonekana. Hapa hii ni cheese ambayo nimemelt tu kwenye microwave. Kwa hiyo na yenyewe inaonekana kama hivi, lakini unapo melt kwenye microwave tafadhali usiweke moto mkubwa na wala usiweke kwa muda mrefu. Hope mmeelewa na mtajaribu and enjoy.